Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita leo mitandaoni, najua pia atakuwa amekutana na posti ambayo Kajala aliweza kuiachia mtandaoni. Kajala alikuwa ni moja kati ya warembo ambao aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwanza akaiposti picha ya Diamond_PLATNUMZ kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION unaweza kuwa unaiona hii picha, na mara baada ya kuweza kuiposti hii picha mtandaoni akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: naungana na Irene katika hili, uzalendo kwanza. Hii ni hatua kubwa sana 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 sana. Then akawa ameandika ujumbe ufuatao, ikiwa ni sehemu mojawapo ya riposti ya kile ambacho Irene alikuwa amekiandika. Aliandika hivi Mwana HAS_BILLION: Tanzania yetu, let's vote. Ifikie mahali tuthamini juhudi za mtu binafsi katika kuleta heshima kwa taifa letu na tuache mengine yote pembeni. Hebu tufikie stage ya kukubali kwamba at the end of the day huu ndio nembo na kinara. Nadhani alikuwa anamaanisha huyu ndiye nembo na kinara ya mziki wa Tanzania kwa sasa. Sikatai na wala sipingi kuwa kuna wengine wazuri zaidi yake na kuna wanaofanya vizuri, lakini haitatosha kumvua DIAMOND_PLATNUMZ heshima aliyoileta katika Tanzania pamoja na mengine yote yanayoendelea. Wengi watafuata, lakini ni baada ya yeye kuchora ramani ya jinsi inavyofanyika. Ninatamani tumpigie kura kwanza huko kwa BET, then turudi nyumbani tuongee tunayojisikia, maana at the end of the day tutakuwa tumeshatambulika zaidi na kujulikana kama Tanzania. Let's vote, vote and vote again. Tupeperushe bendera ya Tanzania. NB, jamani, kwa wale matimu na maneno machochezi, posti hii haiwahusu. Hii ni posti kwa ajili ya kumsupport DIAMOND_PLATNUMZ, na ni ujumbe ambao of course Kajala ameweza kutoa kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Najua karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kukutana na huu ujumbe kwa mara ya kwanza pia atakuwa ameshangazwa na hili, like Kajala naye pia anakuwa ni sehemu ya watu ambao wana support. Of course amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wamesupport. Nina ujumbe mwingine kutoka kwa Wema Isaac Sepetu, nao pia uko tayari kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. So tuungane pia kwenye ujumbe wa Wema Sepetu muweze kusikia naye pia anasemaje.
HB TV na this is an international TV, so if you watch it, you never miss it. Ciao. My name is Jacqueline Valence from Rwanda.
Mwana HAS_BILLION, ujumbe ambao tumepokea leo straight kutoka kwa mrembo, namzungumzia Wema Sepetu ambaye ni sehemu ya warembo ambao of course wanamfahamu vizuri sana DIAMOND_PLATNUMZ, na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wana ukaribu na yeye since day one, lakini pia mpaka leo hajawahi kumtupa mkono. Amekuwa ni sehemu mojawapo ya supporters ambao wamekuwa wakimuunga mkono sana DIAMOND_PLATNUMZ kwa kila ambacho kimekuwa kikiendelea. Wema Sepetu aliweza kuitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram Mwana HAS_BILLION, na mara baada ya kuweza kuitumia akaunti yake ya Instagram akawa pia ametuandikia ujumbe ambao ni sehemu mojawapo ya kumuinspire DIAMOND_PLATNUMZ kuweza kuendelea na mapambano yale ambayo yanaendelea right now kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu cha kwanza kabisa aliposti picha ya DIAMOND_PLATNUMZ, na mara baada ya Wema Sepetu kuweza kuiposti picha ya DIAMOND_PLATNUMZ akawa ameisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Go get them Simba, akamtagi at DIAMOND_PLATNUMZ. Go get them Simba, akamtagi at DIAMOND_PLATNUMZ. Na tokea Wema Sepetu ameachia hii posti Mwana HAS_BILLION, tayari ina muda wa masaa yapatayo 6 tokea ameiachia, na ni moja kati ya posti pia ambazo najua kwa wana HAS_BILLION ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, basi wana uwezo wa kusema kwamba ni sehemu ya posti ambazo pia zimepata nafasi ya kuweza kutembea sana kwenye mitandao mingine, kwa sababu watu wameweza kushare mara kadhaa, ikiwa ni kama sehemu mojawapo pia kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wameweza pia kupenda kile ambacho alikuwa amekifanya. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, nimeipata nafasi ya kuweza kusoma pia comment za watu wengine ambao walipata nafasi pia ya kuweza kuposti posti zao, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuposti pia posti zao ukiachana na Wema Isaac Sepetu alikuwa ni Official PSK, na Official PSK aliandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo:
It. Ciao. My name is Jacqueline Valence from Rwanda. Unatazama HBTV na this is an international TV. So if you watch it, you never miss it. Ciao. My name is Jacqueline Valence from Rwanda. Unatazama HBTV na this is an international TV. So if you watch it, you never miss it. Ciao. My name is Jacqueline Valence.
Ukipata nafasi mwana HAS_BILLION ya kwenda kwenye akaunti ya Official PSK ambayo amekuwa akiitumia kwenye mtandao wake wa Instagram, PSK aliandika ujumbe pia mrefu kidogo na akawa ameuandika kama ifuatavyo. Alianza kwa kusema hivi: ndugu zangu wa Afrika Mashariki, kwa hisani yenu wote, naomba tuweze kumchagua msanii wetu pendwa Diamond Platnumz aweze kuchukua tuzo hii, maana itakuwa ni heshima kubwa Afrika ya Mashariki. Watanzania, why hamna upendo na umoja? Uzalendo wenu uko wapi? Kwa yanayoendelea kwenye mitandao hii ya kijamii, sio uzalendo bali ni ujinga mkubwa sana sana sana. Burundi nzima wapo proud na Diamond Platnumz na wapo tayari kumpa kura zao. Kenya nao pia wapo tayari kumpigia kura. Uganda wapo tayari kumpigia kura. Rwanda wapo tayari kumpigia kura, ila Tanzania tu ndo mnaoendekeza genge la wahuni wasiojielewa wanaolipwa 10,000 10,000 ili wapotoshe wazalendo kwa kulitangaza taifa. Tanzania, acheni kupotoshwa na walevi au watu wasiojielewa. Tafadhali kuweni wazalendo na kuonyesha uzalendo kwa kumpigia kura at Diamond Platnumz. Mimi kama mzalendo na mpenda maendeleo, tena mpenda maendeleo ya wana Afrika Mashariki, nipo tayari kumchagua Diamond Platnumz. Wewe je? Hashtag stay with Diamond. Ni ujumbe mzito ambao nimepata mwana HAS_BILLION kuusoma kwa ajili yako. Ujumbe huu ameweza kuandika Official PSK akiwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao wamejitokeza pia kuweza kumsupport Diamond Platnumz kwa kila ambacho kinaendelea pia kwa social media platform.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.